Tumekuwa tukiendesha mafunzo yao kupitia business club za wafanyabiashara kwa lengo la kuendelea kuwajengea uwezo wa namna ambavyo wanaweza kusimamia biashara zao, namna ambao wanaweza kuwahudumia wateja wao, lakini namna ya kutumia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya benki yetu ya NMB kwa ajili ya kuona kwamba biashara zao zinaendelea kukua na wao wenyewe pia sasa wanaongeza kile kipato kadiri walivyokuwa wameweka malengo yao. Na kwa siku ya leo hususan tuliona kwa sababu ya kipindi kile cha ugonjwa huu wa Uviko 19 ulipoingia, tuliona wafanya biashara wengi sana walianza kuishi kwa wasiwasi, biashara nyingi zikaanza kidogo kutetereka, kwa maana kwamba kuonesha dalili za kuyumba. Kwa hiyo leo tuliwaletea mafunzo maalum na tukawa na mtaalamu maalum wa kuwafundisha namna ya kupambana na changamoto ambazo zinazotokea kwenye biashara, hasa linapotokea jambo ambalo walikuwa hawajalitegemea. Kwa hiyo kwa uwezo huo wameweza sasa kwenda hatua kwa hatua kujua ninapokuwa na biashara ni vitu gani ambavyo naweza nika anticipate vinaweza vikatokea kwa siku za mbele, vinaweza vikaathiri biashara yangu, na mimi kama mfanyabiashara ninawezaje kupambana nayo, natumia mifumo gani, plani gani nitakazoweza kuzitumia kuona biashara yangu inaweza ikaendelea pamoja na changamoto ambazo zilizopo. Lakini sio hivyo tu, tunajua kwa wafanya biashara wanapokuwa kwenye biashara kuna wadau mbalimbali ambao moja kwa moja wako wanaingiliana na ile biashara ambao unaifanya. Tulifanya pia kuwakutanisha wafanyabiashara na wadau mbalimbali ambao wanakutana nao ambao wataweza kuisaidia biashara yao kukua vizuri. Kwa mfano, leo tulikuwa na watu wa fire. Kwa nini tumekuwa na watu wa fire? Tuliona kwamba kwenye biashara nyingi matukio ya mioto yamekuwa ni mengi. Tuliona kwamba sasa tuwafundishe hawa watu waone umuhimu wa kwanza kuweka vitu vya kutambua mioto, lakini kutambua kwamba moto unaweza ukatokea kwenye biashara na ukaleta hasara kwao. Sasa tukamaliza tukaweka watu ambao wanahusiana na sisi, kwa unavyojua tunazo bima. Kwa hiyo tunajua endapo basi itatokea moto umetokea na kwa bahati mbaya hujaweza kuuzima kwa mafunzo ambayo tayari wameshapata, basi bima itakuwa pale kuhakikisha kwamba inawasaidia kuhakikisha kwamba mtaji wao umelindwa, lakini pia hata kama walikuwa wamechukua mikopo, basi na mikopo ile imelindwa.
Sisi baada ya kuteuliwa kama viongozi na wenzangu wale, huwa tuna jaribu kuwa karibu na benki zaidi kuona okay, wafanyabiashara wenzetu pengine ni changamoto gani wanazipata. Yamkini inawezekana kwa mtu anapata changamoto ya kibiashara, lakini anakuwa pengine ana hali ya uoga ya kuonana pengine na managers au ofisi zinazohusika, lakini analeta kwetu kwa wepesi. Pengine mimi jamani napitia changamoto moja mbili tatu, na sisi tunajaribu kumuelekeza kwa mwelekeo ulio mwema kwamba amepitia njia hii na namna hii, basi unafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana sisi tulichaguliwa kuwa viongozi. Lakini pia tumeendelea kutoa pia mawazo yetu kwa benki sehemu ambayo tunaona kuna changamoto, lakini benki ya NMB wamekuwa wasikivu na mara nyingi wamekuwa ni waelewa na wanatekeleza kila tunapowaambia. Kwa hiyo
NMB wamekuwa ni wadau wakubwa. Ni benki ambayo kwa sisi wafanyabiashara, wakulima na wafugaji inatutendea haki kwa kweli, kwa sababu kama leo tumepata mafunzo mengi sana na ni makubwa sana ambaye yenye tija. Leo wametuletea watu wa TRA, kuna elimu kubwa sana tumeipata kutoka TRA. Kwa hiyo watu wengi waliokuwa ndani ya semina ile hawatalalamika sana kuhusu TRA kwa sababu kuna vitu vilikuwa vimejificha na wamepata nafasi ya kuuliza maswali, lakini pia wakapata majibu ya kina, na tumepata vile vile semina ya kina zaidi kuhusu NMB. Kwa kweli tunashukuru sana NMB kwa warsha zake na tunawashukuru sana kwa kuweza kutuendeleza sisi wafanyabiashara na wakulima na wafugaji. Kwa kweli kwa kutoka leo hapo tutakuwa tumeweza kunufaika na tutaenda mbele zaidi.
Kwa kweli kwa benki ya NMB imeweza kutuandalia warsha hii nzuri, imeweza kutufungua macho ni nini cha kufanya, na tunashukuru kwa yale yote ambayo tumeyapata kutoka kwa ndugu zetu NMB. Kwa kweli tumenufaika sana na somo ambalo lilienda kupita kwa mkufunzi kutoka pale Moshi. Ametueleza maana ya biashara, tufanye nini ili tuweze kukua katika biashara, tuanze na mitaji midogo hadi tufike kwenye mitaji mikubwa.